Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Saidi Mohamed Dimwa, amewataka waumini hao kuendelea kuishi kwa mashirikiano ya pamoja na kutambua vyema amani na utulivu ndio nyenzo muhimu ya kufikia malengo mazuri ya serikali. Kiongozi huyo ameyasema hayo kwa nyakati tofauti alipokuwa akizungumza na wadau hao katika kilele cha kuiombea dua njema nchi yetu pamoja na viongozi wetu mbalimbali wa chama na serikali huko katika viwanja vya Kangagani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa nini tuumizane? Haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu anipe hatua ya kuongoza, na ndani ya uongozaji wangu nimesema nitaanza kuhubiri amani, umoja na mshikamano, na kwa wale wanaonijua watajua hilo, lakini na kwa wale wote ambao nitawaongoza, nitawaomba kwa imani zao waweze kutanguliza amani, mshikamano na umoja kati yetu, si Wazanzibari tu, lakini nchi yote ya Tanzania. Kwetu amani ni tunu kubwa. Wenzetu wanaililia amani, wenzetu wanaipatia amani, hawaipati, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuletea amani, basi tuseme alhamdulillah na tuilinde kwa nguvu zetu zote, na wala kusitokee vidudu mtu vikatufarakanisha. Hilo jambo gumu sana. Sisi tulipokuwa tunakuja tulianza kusema hivi, wenzetu wamepata mwamko gani wa kuweza kukutana watu na tuweze kuomba kwenye dua.
Naye kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu Mberwa Hamad, amewataka waumini hao kuondoa tofauti zao, badala yake kuendelea kuunga mkono jitihada nzuri zinazoendelea kufanywa na viongozi wa nchi yetu.
Leo tunashukuru kwamba sote, wale waliopigwa na wale waliopigwa, tuko pamoja katika mkutano huu. Naamini hili ni jambo jema na hakika tutaliendeleza. Zamani ilikuwa tunaogopana kwa magubi, maana katika Pemba ndicho kijiji kinachofanywa magubi ukanda huu wa mashariki.
Sambamba na hilo, nao wananchi mbalimbali wamepata fursa ya kumshukuru kwa dhati kiongozi huyo.
Leo kwa kweli tumefarajika sana kwa kupata ujio huu wa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Tanzania Zanzibar. Tumefarajika sana kwa kweli, kuna mengi ambayo kwa ametujumuisha, vyama vyote vimeshiriki katika kuiombea dua nchi yetu ya Tanzania.
Suleiman Mohamed Kombo na ni mkazi wa kijiji hiki cha Kangagani. Kusema kweli, shukurani ziko nyingi sana sana tu, ziko nyingi na tumefarijika sana ujio huu wa viongozi wetu hawa wa serikali kama naibu katibu mkuu pamoja na wafuasi wengine walikuwa wamekuja nao pamoja. Kusema kweli, maelezo aliyotupa ni mazuri sana, na kwa kweli kaja kama kutuzindua hasa mji wetu wa Kangagani pamoja na Zanzibar na Tanzania kwa jumla.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.